Mashabiki wanazidi kuongezeka katika uwanja huu wa Uhuru, lakini pia vile vile wadau wa mpira wa miguu wanazidi kuongezeka. Niko hapa na ndugu yangu shabiki wa Young Africans, ametua kwenye jambo la Simba Sports Club. Vipi tena, shughuli sio yako, waivalia njuga ya nini ndugu yangu?
Hapana, hapana, ni jambo zuri, jambo la kupongeza. Kwa hiyo anaruhusiwa mtu yote kuja kutia kuangalia maendeleo na nini hivyo. Kwa hiyo tumekuja kusapoti ndugu zetu, hatuwezi kuwachukia wala hatuwezi kwa nini yani kuwakataa, kwa sababu ni ndugu zetu, walianzisha kitu kizuri. Kwa hiyo ni bora sisi tuangalie ili kuwasapoti na kuwaunga mkono.
Bwana ndugu yangu, mimi nakuomba unisaidie kitu kimoja bwana. Samahani dada yangu, samahani, nakuomba tu mara moja, mara moja, geukia huku. Umeiona hii jezi mpya ya Simba Sports Club? Umeiona? Unaiona hii jezi mpya? Hii sio mpya. Umeiona ile nyekundu ile? Umeiona ya Simba? Umeiona na hii? Umeiona na hii? Tuanze kuchambua moja baada ya nyingine. Upi uzi mkali? Asanteni sana.
Uzi mkali kwa macho ni uzi wa Simba obvious. Uzi wa Simba mkali kutokana na namna ulivyotengenezwa, uzi mzuri unavutia, unaweza kuvaa sehemu yoyote, unaelewa. Sisi tunavaa jezi zetu kwa sababu ya kusapoti. Uwezo ukatacha nyumbani, ni cha nyumbani, tunanunua kusapoti klabu ya vitu vingine, lakini kiuhalisia jezi nzuri ambayo inavutia ni jezi ya Simba.
Jezi ya Simba
inavutia, ni mzuri, unavaa popote ambapo unaweza kuvaa na mtu akakuelewa kwamba hata ofisini, ukweni unavaa, alafu mambo yakawa fresh.
Bwana tugeuke hivi kidogo hivi. Hii jezi imeandikwa Libasse Gueye. Hey. Tafsiri ya neno Libasse Gueye mimi ninavyojua kwa wananchi, huenda hii ikawa ni kandarasi mpya ndani ya Young Africans. Alizungumza Ali Shaban Kamwe akasema mchezaji wao anafanya nao mazoezi, lakini muda si mrefu tutamtambulisha kwetu. Ndio Libasse Gueye?
Hapana, hapana, hapana. Sisi hatuna uwezo wa kumchukua Libasse Gueye. Libasse Gueye ni the one of play, ni mchezaji mmoja mkubwa mzuri sana ambaye anacheza kwenye timu kubwa, timu ambayo ina malengo makubwa tofauti na klabu yetu. Kwa hiyo mimi nimeandika kwa sababu ni mpenzi wa mpira mzuri, napenda namna ambavyo Libasse anavyocheza. Kwa hiyo sikuwa na roho mbaya hiyo nishindwe kusupport eti kisa sio timu yangu. Huwa napenda kupongeza kwa sababu ni mchezaji mzuri, anacheza vizuri, kwa hiyo anashawishi hivyo kuangaliwa.
Nini kimekushawishi kuja kwenye hafla hii ya Simba Sports Club kwenye miaka 90 ya kuitimiza tangu kuzaliwa kwa klabu hiyo ya Simba?
Kikubwa zaidi ni kwamba Simba ndio waanzilishi wa haya mambo. Kwa hiyo kama ni waanzilishi, sisi hatuna budi, mambo ni Simba. Simba ameanzisha hivi toka 2009 chini ya Hassan Dalali, unaelewa. Miaka hiyo ya nyuma, sisi tumeanza miaka 2012, 2010 na ngapi. Kwa hiyo waanzilishi ni Simba, kwa sisi pia tuliiga kutoka Simba, na ndio maana nimekuja kusupport hili swala. Swala ni zuri, limetukutanisha wana michezo, tunafurahi pamoja na tunadumisha michezo.
Burudani ya namna gani hasa unaitarajia kutoka kwa mnyama Simba hii leo?
Ni miongoni mwa burudani mzuri sana kwa sababu Simba ni timu ambayo imesajili kwa weledi wa hali ya juu. Wanataka kuonesha utofauti kati ya kusajili na kuwa na wachezaji wazuri. Unaweza ukasajili hapo wachezaji wakawa wabovu, na natabiria wa Simba mechi ya leo wanaweza kashinda, mechi ya tarehe 12 kule Zanzibar wanaweza kashinda, hata ligi kuu Tanzania bara msimu huu watashinda pia, kwa sababu wachezaji wazuri ambao tayari washajengeka muda mrefu, tofauti na sisi ambao ukiangalia benchi la ufundi, wale makocha, baadhi ya wachezaji na vitu vingine ni vigeni. Kwa hiyo Simba nawatabiria vitu vizuri sana msimu huu tofauti na sisi.
Umezungumza tarehe 12 na kukumbusha tarehe 12 ni siku ambayo Simba Sports Club dhidi ya Young Africans watakutana Pemba pale Zanzibar. Young Africans naye pia amesajili kweli kweli. Peter Shalulile, top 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 scorer wa ligi ya mabingwa barani Afrika 2019 2020. Ana vikombe takriban 7 vya ligi ya South Africa. Pengine nyie hamuogopi kwa hili?
Hapana, sasa ukizungumza hivyo kulikuwa hakuna haja ya Simba kumwacha John Bocco au Kagere kwa sababu wachezaji wanakalia, wanacheza, mwisho kuna muda ile hali yake inakuwa inapotea, wanakuwa wachezaji wa kawaida. Tukizungumza mpira mzuri ambao uko sasa hivi, Simba ndio wamesajili vizuri. Simba wasajili kwa ajili ya majina, wanasajili kwa ajili ya matokeo mazuri ya wachezaji, unaelewa. Wamemsajili Doumbia, mchezaji bora, mfungaji bora huko kwao.
Lakini wengi nikukumbusha kwamba wengi wao wakija hapa huwa wanafeli.
Wao wanafeli, usiangalie kwa nini kwa miemko. Yaani wachezaji huwa wanasajili kutokana na kwamba
Wanafeli kwa ajili ya miemko.
Kwa miemko, wanasajili kwa ajili ya miemko kwamba kwa sababu jina kubwa tumsajili. Tumeona akina Musabala Conte wamechemka, wachezaji wengi sana ambao tuliwasajili kwa miemko, lakini Simba hawaangalii ukubwa wa jina. Simba wanaangalia miguu yako inaofa nini klabu. Yeah.
Lakini wako nyota ambao mbalimbali walifeli ndani ya Simba.
Yeah, of course wapo, sio Simba peke yao, hata Azam na Mungo, Yanga, wachezaji kufeli ni jambo la kawaida. Kwa hiyo mimi si Simba siwalaumu kufeli baadhi ya wachezaji, lakini ukiangalia asilimia wachezaji wengi wa Simba wanafanya vizuri kuliko wale ambao tunakuwa tunawasajili sisi. Kwa hiyo hiyo inatokea kufeli mchezaji, lakini angalia wingi, wangapi wanaofeli na wangapi ambao wanaingia kwenye mfumo. Wachezaji wa Simba wengi wanaingia kwenye mfumo tofauti na wachezaji ambao tunawasajili sisi.
To be honest, unadhani ni kwa nini haswa ambapo wanakuambia we ni mamluki, wanapenda kukuita hivyo?
Kwa sababu mimi napenda kuzungumza ukweli. Watu wengi wanapenda kusikia ukweli, unaelewa? Mtu akizungumza ukweli mara nyingi sana anakuambia wewe mamluki, ametumwa, analipwa na vitu vingine vya namna hiyo. Kumbe mtu maskini ya Mungu umejitolea kuzungumza ukweli ili viongozi nao wajirekebishe, wafanye usajili mzuri kama ambao wao wanaofanya watu wa Simba. So watu wengi ambao hawajui mpira atakwambia hivyo mamluki anapenda vitu kwa hivyo, kusifia timu nyingine. Kumbe mimi nazungumza mpira mzuri ili kuweza kuboresha mpira wetu na kuweza kufanya vizuri zaidi.
Na wewe umelipokeaje jina la mamluki?
Yeah, of course mimi mtu mamluki wala siwezi kuchukia kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao wananifanya mimi niendelee kuwapa challenge viongozi wangu, kwa sababu ukiniita mamluki tafsiri yake ni kwamba ujumbe wangu unafika. Kwa kama ujumbe unafika tayari wanakuwa wanaupokea hivyo yani. Mwingine atakutukana, mwingine atakwambia mamluki, mwingine atakwambia umetumwa, mwingine atakwambia umechukua hela hivyo. Kwa hiyo mimi nimekubali kupokea kila aina ujumbe ambao watakaotoa wao, as long as ujumbe unafika na naufanyia kazi, basi naamini kabisa timu yangu siku moja itafanya kazi kama anavyofanya Simba.
Neno moja kwa Young Africans.
Yanga Africa yule mimi nataka kuwaambia tusajili vizuri, tusisajili wazee, tusiangalie majina. Tukopi kwa Simba, sio dhambi kukopi kitu kizuri. Tukopi kwa Simba, tufanye vizuri kama wanavyofanya Simba. Simba wako vizuri kwenye CAF ranking, Simba wako vizuri kwenye financial, Simba wako vizuri kwenye jezi, Simba wako vizuri kwenye kila engo. Kwa hiyo tukopi kwa Simba, sio dhambi kuiga kitu kizuri.
Shukrani sana ndugu yangu.
Asante sana.